Ukisema mkeo amekubadilisha, yani maisha yako kabla ya ndoa na maisha yako baada ya kumpata huyu mwanamke, Nini hasa unahisi kimebadilika ndani yako?
Ndio. Kwanza nimepata amani. Hiki ni kikubwa, amani ya moyo. Ili hii sio kwa kwangu au kwa, na hii kwa jamii nzima. Nataka watu wafahamu. Ili kijana ufanikiwe, cha kwanza unatakiwa upate amani ya moyo. Hii hata Marcelo rafiki yangu namwambiaga, Marcelo, wewe sasa hivi tajiri, lakini ili uwe tajiri zaidi, takiwa utafute mtu sahihi kwako uoe ili upate amani ya moyo. Stress za mitaani, ukikutana na amani nyumbani, basi utaget something new katika kichwa chako. Kwa hiyo kukutana na mke wangu amenibadilisha hivyo, nimepata amani ya moyo.
Na sehemu ya kupata utulivu ukirudi nyumbani.
Na kingine kwa vijana, zinaa sio kitu kizuri, kwa sababu kama maandiko tu anakwambia zinaa ni uchafu. Kwa hiyo ni sidhani kama unaweza ukachukua uchafu ukalala nao ndani, kwa lazima utautoa nje. Na ili ufanikiwe kijana, unatakiwa uachane na mambo ya zinaa. Kwa hiyo mke wangu mimi kuwa naye tu katika maisha yangu ilikuwa ni baraka tosha. Na kuwa pia mke wangu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kadamnasi, sitakusaliti hata kwa dharura. Nakupenda sana.
Makofi jamani. Makofi. Makofi.
MC Kato Kisha baby.